Ujambo mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, mahali popote pale unapokwenda kutufuata. Na mpenzi mtazamaji wetu, katika muda na wakati kama na huu, tambua ya kuwa uko nami mtangazaji wako Mahela Ikiochi Given kwenye mic na kwenye kamera yupo Wilson. Mpenzi mtazamaji wangu, mahali popote pale ulipo, kabla ya kwenda mambo mengine, tutakwenda kukukumbusha kutokana na yale ambayo tuliyokwenda kukuambia toka wiki jana, kulingana na usafiri ambao uliokwenda kuandaliwa au msafara uliokwenda kuandaliwa naye makamu wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini ambaye ni Mheshimiwa Maitre Jean-Jacques Elakano, ambaye alikuwa ameandaa msafara huo ili kuweza kuingia kunako mji wa Baraka pia vile vile na tarafa la Fizi kwa ujumla. Imetimu leo tariki 2 mwezi wa pili mwaka 2025, msafara ambao uliokuwa umeandaliwa na umekwenda kuja kuwa rasmi katika siku ya leo. Na hivi katika siku ya leo kwenye mji wa Baraka wamekuja kukutana baadhi ya watu wengi kutoka katika mji wa Misisi hapa Baraka, Fizi, Ubwari, Lulenge, katika masekta yote ya tarafa Eli na mkoa huu wa Kivu ya Kusini ili kuweza kuja kumpokea gavana, makamu wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Maitre Jean-Jacques Elakano akishirikiana naye makamu wa waziri wa mambo ya afya au masuala ya afya katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Mpenzi mtazamaji wangu, katika mishemishe hizo ambazo zilizokwenda kuandaliwa katika mji huu kumekwenda kukusanyika watu wengi sana, ikiwemo pia viongozi wa mji wa Baraka. Wote waliweza kuungana pamoja na askari jeshi pia askari polisi, ili mradi kuweza kuhakikisha ya kuwa msafara unakwenda kuwa vizuri na ujio au mapokezi ya wakuu viongozi hao yamekwenda kupita vizuri. Mpenzi mtazamaji wetu, na kama unavyokwenda kuona magari hayo ni magari ambayo yanayopatikana hapa hapa katika mji wa Baraka, yakiwemo ndani yake wakuu viongozi wa jiji la Baraka, hata pia katika tarafa la Fizi na katika maeneo yote kunako maeneo haya ya Fizi waliokwenda kuungana ili kuweza kuhakikisha ya kuwa mapokezi ya mkuu kiongozi makamu wa gavana na makamu wa waziri wa mambo ya afya wanakwenda kupokelewa vizuri katika hali nzuri. Mpenzi mtazamaji, kama unavyokwenda kuona askari polisi hapo wanakwenda kupana morali ili mradi kuhakikisha ya kuwa kila kitu kinakwenda salama kama ipasavyo. Na mpenzi mtazamaji, shuhudia uweze kutizama kile ambacho kinachozidi kuendelea katika muda na wakati kama na huu, maeneo kama na haya ya jiji la Baraka. Hao ni baadhi ya watu ambao waliokuja kukusanyika ili kuweza kujua ni kipi kitakachokwenda kufanyika katika siku ya leo kulingana na yale ambayo waliokwenda kuyaandaliwa naye meya wa jiji naye meya yaliyokwenda kuandaliwa naye makamu wa gavana kutoka katika mji mkuu wa Kinshasa. Mpenzi mtazamaji wetu, katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji wetu, kama unavyokwenda kuona hali kama na hii ambao inayokwenda kupita katika barabara ya namba 5 ya serikali, kuna mishemishe ambazo ni nyingi sana, huku raia wakipiga vigelegele na kusherehekea sana kwa furaha kubwa kutokana na ujio wake makamu wa gavana akiwemo na makamu wa waziri wa mambo ya afya katika mji au katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Hivyo basi mpenzi mtazamaji wetu, kaa chonjo ili uweze kufuatilia yale ambayo yanayozidi kutendeka.
Kote hapa. Hapa ni
Na baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, walikwenda kujielekeza kunako maeneo ya Pentagon ili kuweza katika pembezoni mwa maeneo ya Pentagon ili kuweza kuhakikisha watu wote wanakaa Bennett ili kuweza kusikiliza yale ambayo waliowaletea kutoka katika mji mkuu wa Kinshasa. Na katika mazungumzo
Nyuma kidogo, tunarudia nyuma kidogo. Sogea, tusogee nyuma. Tunarudia nyuma kidogo. Tunarudia nyuma kidogo. Ingia. Sawa, tubakie. Sogea mbele journalist. Sogea mbele.
Son Excellence, Monsieur le vice-gouverneur de province de Sud-Kivu, Excellence, le détachement d'honneur, garnison de Baraka, est rangé pour vous accueillir, vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite officielle à Baraka. Je vous invite à passer le détachement en revue. Le commandant de détachement, commissaire supérieur adjoint, Monga Kayumbi.
Oui. Okay.
Drone yake ni hatari. Hapana.
Mazungumzo hayo mpenzi mtazamaji walikwenda kuyazungumza, na katika yale ambayo waliokwenda kuyazungumza ndiyo hayo hapo, yasikilize ili nawe pia ufaidi kutokana na kile ambacho walichokizungumza.
Mwalimu wa siasa Papi Coach, Son Excellence Monsieur le Vice-gouverneur de la province du Sud Kivu.
Rais Felix Tshisekedi akasema ya kwamba na kutuma Bukavu kama vile gavana makamu, na nilipofika Bukavu wadepute provinciaux hususani hawa wa Fizi wote walinichagula, wakachagula tike yetu ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano. Leo nakuwa makamu wa gouverneur wa province ya Sud Kivu, na ndio ile niliweza kuwaambia na nikaitia kwenye nembo zangu zote za kampeni, nikawaambia hivi, munichague, nikienda kule nitapiga goli na mpaka heshima itafanya nini?
Irudie.
Heshima itafanya nini?
Irudie.
Ndio maana nimetosha t-shirt za kuwashukuru na kuwaambia heshima imefanya nini?
Imerudia baba.
Sasa kuna watu ambao walibaki wanasema ewe Jean-Jacques tovote wewe Kinshasa koma ale aingela mu assemblée acha Bukavu comme vice gouverneur abatano ole mtona mi ba vice gouverneur beni okyo lola binimo chungwa tangu Bukavu lola Bukavu bila vika ese yonse na province yonse bino ba mocho balolela binimo nyata. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli.
Serikali yote iko hapa jamani, haiko ile juu heshima. Na wale watu wanasema vile, acha niwaambie, tunafanya siasa juu ya nini? Tunafanya siasa juu tuchangie kwa maendeleo nyumbani. Ni kweli ni bongo? Sasa kama mimi kama gavana makamu na ile kukua mbunge, nani anaweza saidia sana hapa Baraka? Nani anaweza saidia sana hapa? Sasa ukionyesha asali mchumba yako utakuta kale kwa na vichama chini ya kitanda yabuka ishile oengo yo mulala na yao bele bino. Haiko hivyo jameni. Wale watu depuis pale hawapendi kuachana na Kongo, na waliona Rais Felix Tshisekedi anaanza kunyorosha mambo. Hatuyaona kama projet inaandikwa Fizi na Taiwa. Ukienda Uvira unaona mabarabara, Ukipita Mungomo, Ngomo, Ngomo inaanza kutiliwa lami. Nimefanya saa 1.5 mubarabara ya Ngomo, na ukiuliza meme bajaja inaanza panda Ngomo inapita Bukavu, mamashini zinayala. Tuko nafuatilia hiyo kazi usiku mchana kupitia gavana. Tuliambia washinwa mutumike usiku na mchana. Kuna kwa projet pia ya kutengeneza barabara ya kutoka Kamanyola mpaka Uvira. Ni mara ya kwanza. Bref, projet ziko mingi na waliona ya kwamba Wakongomani wanaanza kusimama, wakasema ya kwamba twende kuwavamia juu wasijiorganize. Na wakati walikuya, mulisikia kwamba nani mungini ya Goma ilikamatiwa. Jamani, hamkusikia kama Goma ilikamatiwa? Watu wako najiuliza, watu wako najiuliza aseme oh, Goma ilikamatiwa, jeshi alikufanya kitu. Sio kweli. Jeshi letu na wazalendo muwapigie mikono, walipigana. Lakini adui, sikiliza nikwambie, yenyewe ujue mwingine anajua mie nakuwa katika siri, na kama niko na waelektere wangu sitawaficha. Yenye liderute wenyewe wanaendaga Goma wanajua rebele, wakati front iko napiganwa huku kwenye wanaita Sake, na wengine wako ngambo ya Kibumba wanahifadhi mungini. Munyarwanda, soda wa Munyarwanda alikia kutokea Kibati. Kibati ni kama hapa na kule kusnake Kibari, hapa huko Kongo na pale huko Rwanda kwele mti ya embe. Sasa wakati waliingia Kibati, watu wakashangala, na Kibati ni karibu na aeroport. Jeshi naenda mamisil za kupiga share za jeshi yetu zilianza pigiwa mu Rwanda. Ndio maana wazalendo walisirika, wakasema bipande bishuke, tutaenda na si hata kumasaa ngapi tuwatikise kule. Jamani, mwapigie mikono. Ni wewe baba ange batangosena. Batangosena kidogo bongwe mtutu. Na balo sena kweli bange isena nise kambo betita tukio sena kumbe. Na hiyo ndio ilitokea. Na vyenye viko nafanyika, walianza jongea ili wakamate Sud Kivu. Muliweza kusikia ambassadeur itinera wa Shetani Paul Kagame ambaye alisema Vincent Karega kwenye RFI, alisema ya kwamba yeye ndio porte-parole wa M23. Ndio maana sisi hatusemi M23, tunasema Rwanda. Alisema ya kwamba kukamata Goma haiko njo nia yetu. Nia yetu ni kwenda mpaka tukamate Sud Kivu yote hadi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo akubali kuongea na M23. Niseme nisiseme? Pale njo kuko siri. Pale njo kuko siri. Kuko watu wako naikalia mu marezo sosio kutukana Felix. Anasabu kama yeye anaikala ku est. Anasabu kama anaikala Mufizi na hii mafasi yote luzishwaka. Wanasahau. Wanaanza tukana Felix. Wanyarwanda wako na mwambia na kumbembeleza Felix, tunakuomba kitu hiki kimaya tu, kubali kuongea na M23. Wanyarwanda waingize marejima sakisi mulionaka wakia kutugombola sio wakina Jean-Jacques kuma poste tuko wakuye wakuye wakuye, ili turudilie ile ambayo tuliona kwa ndugu zetu wa Mai Mai. Jeshi la serikali oye zipige adui, zinaenda kupiga Mai Mai mzalendo mwenyeko nagombania nini inchi, ili birudilie.
Asante sana. Nimekuya katika mlolongo wangu. Nimekuya katika mlolongo wangu nikiambatana na Wamaimai. Mbele wakubwa wengine walikuwa naogopa. Hapa nimeinvite kwa sababu nimetumwa na Rais Felix Tshisekedi pamoja na Gavana Purusi. Niliinvite wakubwa wote wa Wamaimai Yakutumba. Tukianza na Yakutumba, tukianza mtetezi Rene Biloze Bishambuke wakina Toronto, wote ninawaalika wako hapa, mimi ndio nimewaita. Munanisikia? Munanisikia? Aseme aye. Mubaone. Iko hapa. Eh? Bakuye, bakuye, bakuye. Yakutumba lolo, Yakutumba. Rene, Rene.
Karibu, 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 karibu.
Mikono, mikono.
Karibu, karibu.
Mikono, mikono. Mtetezi iko hapa. Mimi najua anapasha kuwa hapa Yakutumba Lala Kananda aliniambia atakuwa hapa leo. Mtetezi naye yuko hapa. Sijua kama tunatembea nao. Unajua wengine wa leader kupatia seigneur de guerre mkono hivi walikuwa naogopa aseme Kabila atamfukuza mkazi. Niboye ibyola ba mai mai Kabila okyombene macho tenda niboni shiro kwa adui tibivyo. Babile Mosena eske bechuta Mosena na chwa o yanjabo bila nimochungwa na FARDC, nimochungwa na polisi na nimochungwa na wazalendo mitukali na mitukali abatana. Ndio tumekuja nao, wako hapa kugarama ya province, na mercredi tutakuwa nao pale Fizi Centre. Objectif ni moya, tunakuya kuorozesha kujua muwale wazalendo. Unaweza ndekala ndugu Rene, asante sana. Mumpige mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Tunakuya kuwatambulisha kujua muwale wazalendo wanani wenyewe wako na serikali na wako tayari kupiganisha na kufukuza Mnyarwanda nje, na wanani wenyewe wako na simu. Nitakwambia nyoko nitashite. Sasa unaona gouverneur tena utalia mabunduki. Nataka kuambia hivi, tumekuya tutafaa kikao juu nijue na nifanye rapport wanani wako ngambo yetu juu wazalendo kunakuwa wazalendo wa uongo. Kunakuwa watu wanajiita wazalendo huku wako naungana usiku na mchana na adui. Haiko hivyo. Kunakuwa wazalendo wanakuwa wanapora raia na kubaka wamama. Haiko hivyo. Wanajiita nao wazalendo. Ni kama hivi nimekuta na habari tulikuwa nayo, kunakuwa wazalendo wengi wanajaza mabariere munjia kunyanyasa raia. Nilikuya munjia mzima, nilipenda nione koko barriere. Nilifika mpaka kisi nafika hapa sione barriere. Nikauliza zilienda wapi? Wakaniambia sio walikimbia juu walisikia uko nakuya. Nikasema ya kwamba ningali hapa nitafuatilia, na nilikamwambia administrateur juu inakuwa mingi kule mu materitoire yetu. Nilimwambia administrateur, niliambia mkubwa wa jeshi ya kwamba eba wapande hapa kwanza. Colonel Makelele iko wapi? Mwapigie mikono. Administrateur anakuwa représentant wa chef de l'État.
Anakuwa pia représentant wa gavana mutarafa ya Fizi, iko revêtu na pouvoir ya kupana injonction ku arme na ku polisi. Nilimwambia ya kwamba na pamoja na wa chef de secteur bipande bishuke, hatutaki kuona barrière mu territoire ya Fizi. Niseme nisiseme?
Sema.
Unajua wakati M23 iko na kamata mungini, iko na kia na discours ya kwamba tunawakomboa tangu leo zile mabarrières za wazalendo na barrières za FARDC mutaziona tena. Kisha unakuta une partie ya population napiga mikono na furahi. Asema tutakosa kufurahi bana, tutosha mabarrières mbona tukishateseka kila siku 2000, 10,000, 8000 francs. Jamani, tutaitika vile vitu? Wanasema aseme wazalendo hawana chakula. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Sasa tutapatia watu chakula wenyewe tujue idadi. Ndio maana nawaambia tuko serikali, utatupa chakula upatie watu wenyewe ujue idadi? Au ujue wanani wako na weye na wanani wenyewe hawako na wewe. Ndio maana tumekuja tusikilizane. Ndio maana nimekuja nijue idadi ya wazalendo, wanani wako na sie, nifanye rapport kusudi chakula wapewe. Na kwa sasa lengo langu nitalomba ndugu zetu wenyewe wako hapa. Rais Felix Tshisekedi aliweza kutia camp ya Luberizi. Camp ya Luberizi kwa sasa hivi inajaa chakula. Camp ya Luberizi kuko wa instructeur, tuko napenda wale wa mai mai wa nguvu wenyewe wako tayari, na province mzima inategemea Fizi. Nilikia kule wanasema tunategemea wa Fizi, kule ndio kupashwa mai mai, kule ndio bilianza, wakuye watukomboe. Jameni, hamwezi penda mwende mkomboe wenzetu wa Bukavu? Ndio maana tutabeba wamoja kwenda pale Luberizi. Jua tuwezi beba wote, tungali na Twiganero, haiko hivyo? Wataenda Luberizi, watakuta chakula na kila kitu, na watafanya ka formation kadogo juu kitacheza mechi kesho, ni lazima alaveye ufanye entraînement, unyoroshe misuli, haiko hivyo? Watanyorosha misuli, wanapewa chakula na wanapewa ile tunaita mkibembe bikombwa kombwa, kusudi tufukuze adui, haiko hivyo? Usiseme tu nopika Nyalwanda, nopika Nyalwanda muyani na ono. Ona babu garama oshila bwe namnya, ona baruberizi oshila bwe namnya namnya lo. Tibibi abatano. Ndio maana nimeita administrateur ili atuhakikishie mbele yenu. Juu mimi nikienda, yeye ndio anabakia huko. Atuhakikishie kama kweli kweli atafanya vita mabarrières. Hapana vitu ya kusema sema. Mumsikilize.
Amujambo wa nduku, najua Kaven Makamu ananipa mzigo kubwa sana, mzigo kubwa sana, kwa sababu nafurahi kuona ya kwamba ujumbe ya serikali yetu ya Kongo ni ya kusensibiliser wa ndugu zetu wa Majimaji, wazalendo wetu kwenda Luberizi, na wakati bataenda Luberizi na waza manjia itakuwa wazi, lakini kuujumbe ya kwanza ya Kaven wa jimbo ya kususpendre maactivités za mabarrières ndani ya tarafani Fizi, kuanzia Fizi Kalembelembe mpaka ngambo ya Manyange na kule Mamisisi, kweli jeshi letu lilirespektaka kweli, hakuna mabarrières, lakini
Kuko barrière ya jeshi ya Kongo ya FARDC. Patia colonel atuambie. Colonel, unakuwa na barrière?
Amjambo, mimi sina barrière, ni pori enye naikala wanachunga nyama, mais wasoda wanaikala kwa kuchunga sécurité mwa ile pori 12 kilomètres.
We. Eske wako natoza franga kwa motare? Wa motare muko? Hawatozi franga kwa motare.
Nauliza, hawatozi franga? Colonel, nalomba ile barrière itoke, wale wajeshi wajiongeze pesa ingine tafadhali.
Tunashukuru sana.
Nalomba pesa ingine. Haiko hivyo. Atuka niko hapa namwambia colonel ametumwa na ngazi za juu anishindikize. Tungipasha kuya na commandant région, wote wako kwenye front, na namwambia haitoshi. Nilionana na wakubwa wa Mai Mai wamoja wote, wakina Rene, wakina Mayele, wakina Toronto hapa Lweba, walikuya wakasema Jean-Jacques ko leader wetu na Mungu amekuinua, lazima tukufate, tunakubali kutosha mabarrières. Waliniambia watatosha mabarrières kwa hiari yao. Mwapigie mikono. Mnaweza rudia. Inalomba administrateur na wa chef de secteur wakokote masikio juu wafuatilie. Kwa hiyo na walomba watoto wa Fizi, watoto wa Baraka, ya kwamba tusisahau kwamba wako na turudisha muutumwa, na tufanye chini juu kusudi tuwabute dehors, na nawaidia tutashinda vita. Nimekuya donc kuwapatia message ya réconfort, kuambia ya kwamba tuko pamoja na mweye. Isingi kuwa vema mkuwe muwasiwasi ni musukosuko, na mimi kama mtoto wenu mwenye munapenda, mwenye mulichagula, nikose kuja kuwatembelea wakati wa magumu, kama vile ile wakati ya 96 hayati marehemu Mwene Malongo aliweza kuya huku, akaacha bureau zake, akaacha kazi zake, akakiambia watoto ya Fizi ya kwamba muwe macho wachubwa oo mobwate make paske tolwane na adui na tokyombea tibibe batano paske ongela ole bashimwa bocha ineni bwe Mwene Malongo na bwela watenda kweli, paske namona nicho mboka eno wakati ya magumu nibe onga na raia na shida ano nibwe nacho babyola lunu suko nos. Niko hapa panda une semaine, niko na wiki moja hapa, nitahakikisha napokea vikundi vyote, nitafanya mitingi ingine pale Fizi Centre, nitafanya mitingi ingine Sebele, nitafanya mitingi nyumbani Katanga, na nitafanya ingine mitingi Mungu akiniwezesha pale Kazimia. Kwa neno hilo nasema tena asante, nimewaitia maswali na mimi mwenyewe nitaconduire étape ya maswali juu kusikue baende chagula huyu baache huyu nga tena nibwe inoshi mwando tenda bi eno ya bala. Nitalomba watu watano, watu watano waulize maswali, kukiwemo wamama wawili. Viongozi wengi wanapokuya hawapendaki maswali, haiko hivyo jameni?